Toka jiji la Nairobi hadi mji mkuu wa Juba, mataifa mawili yako hapa Azam Complex Chamazi, Tanzania, Dar es Salaam, kwenda kusaka alama tatu muhimu katika mchezo mzito wa CECAFA Senior Women's Championship. Taifa mawili yenye historia kubwa kabisa, Sudani Kusini wakipeperusha bendera na kikosi cha Bright Starlets, lakini pia kikosi cha Kenya Harambee Starlets. Raia kutokea Burundi anaitwa Jocelyn Nasibamana ndiye mwamuzi wa mchezo katika mechi nzito hii.
And now,
Makala ya sita ya mashindano ya CECAFA Senior za zilizopita walipata kupoteza mbele ya Tanzania mabao 4-0, lakini pia na wakipata picha ya pamoja baina ya manahodha kwa pande zote mbili. Shuhudia kabumbu safi hii, kikosi cha Kenya chini ya kocha Beldine Odemba leo umefanyika badiliko kiasi kikubwa sana, akimwanzisha Faith Mboya katika eneo la kushambulia, lakini pia Tumaini Nafula akiwa ameanza Violet. Lakini hichi ni kikosi cha Sudan Kusini chini ya kocha Simon Yorkak ambacho leo kimeanza na kikosi kile kile ambacho kilianza dhidi ya kikosi cha Uganda, lakini pia akiwemo Ludia Mary pamoja na ambayo katika eneo la kushambulia katika mfumo wa mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Ni safari ya dakika 90 za mchezo huu ikianza mataifa mawili ambayo yana historia kubwa baina yao katika kila nyanja, kijamii, kisiasa, kidiplomasia, lakini pia katika anga ya kimichezo. Mwamuzi wa mchezo kutokea Burundi anasubiri kwenda kuanzisha hii safari ya dakika 90 za mchezo huu ikianza na dakika za kipindi za na mkabumu imepya. Kenya pia imeendelea kuwa saidizi. Nafasi kwa Kenya sasa kwenye box, inaingia vipasi ndani kwa Afula. Ni Faith Odongo Mboya anakwenda kuwapa bao la kwanza Harambee Starlets. Dakika 3 za mchezo imewatanguliza kikosi cha Kenya Harambee Starlets. Walikosea kikosi cha Sudani Kusini katika eneo lao la ulinzi, lakini kazi moja nzuri akienda kuifanya mchezaji wa Kenya kuweka vipas inamkuta Faith Mboya ambaye aliwafunga Burundi, lakini pia anakuja kuwafunga Sudan Kusini.
Goal Kenya, scored jezi number 8, Faith Moyo.
Kenya wanapata bao la kuongoza,
Kenya 1, South Sudan 0.
wanafunga bao lao la 8 katika msimu huu.
Bao kwa Kenya likifungwa na jezi namba 8.
Martha tafuta Violet Wanyonyi, Violet Wanyonyi, Violet Wanyonyi anakipiga pale. Violet ni Manispaa Lion anaandika bao la pili, shuti kali nje ya 18. Nani alikwambia kwamba fimbo ya mbali ya hewi nyoka? Mlinda mlango na wa Isaac Majog ameishia kudaka ule mpira kwa macho ama kusindikiza kwa macho. Violet Nanjala Wanyonyi nahodha siku ya leo anaandika bao la pili kwa upande wa Kenya na ni bao lao la 9 msimu huu, wakibakia nyuma kwa bao moja mbele ya Tanzania Twiga Stars ambao wanashika nafasi ya kwanza, wakiona kama kapiga hivi ana dash, lakini anafanya kazi kubwa sana kwenda kupambana zaidi.
Jezi nambari 12 Sumaya Malili Taban na kwenda kudhibiti shambulizi ambalo pengine wangeenda kulitumia Harambee Starlets. Tumaini, kona fupi, tuangalie kosi kubwa ndani sana, ndani nafasi kwenye kamba, wanapata bao la tatu Harambee Starlets. Tumaini, kona fupi, tuangalie kosi kubwa ndani sana, ndani nafasi kwenye kamba, wanapata bao la tatu Harambee Starlets. Kona fupi walioanza Tumaini na Martha imeenda kuwapa matunda. Martha Amunyolet Emidot anakwenda kufunga bao lake la 4 msimu huu, anakwenda kumfikia Opa Clement wa Twiga Stars. Alimchungulia mlinda mlango na wa Isaac Majok akaukunguja ule mpira, mpira ndizi, mpira ambao umejikunja vizuri kabisa ukaenda kujaa kwenye kamba, umejikunja vizuri kabisa ukaenda kujaa kwenye kamba.
Goal for Kenya, scorer player, jezi number 12, Martha, scorer player, jezi number 12, Martha Emidot.
Mlinda mlango na Wal Isaac Majok
Kenya 2, South Sudan 0.
ishia kusikia sauti za nyavu zake zikitikisika tu namna hiyo.
Bao kwa Kenya ikifunga jezi namba 12 Martha Emidot.
Bao kwa Kenya, Martha
Kenya 3, Sudan.
Amunyolet. Haya, ingia ndani kujaribu kupiga chini kwa chini, mpira ambao unakosekana nafasi 1-2, kama itakubali ni nafasi kwao, kosi ndani kule inazuiliwa. Enes Mudes Mango, inawezekana ikawa ni kona ya mwisho kwa upande wa Kenya hii, na Martha na kwenda kupiga ile kona haraka haraka, ile kona ndani kule, ikotosi ndani kule. Unapokula na wakubwa wewe ishia kula wali, nyama waachie wao. Ndicho ambacho anaambiwa Sudani Kusini na Harambee Starlets. Kona ikichongwa na Martha Emunyolet inakwenda kutumiwa vizuri kabisa na Elizabeth Ochaka, jezi nambari 15, alikwenda kujitwisha ule utosi free header kabisa akitokea nje ya 18 na kuingia kwenye kamba.
Goal for Kenya, scorer player, jezi namba 15 Elizabeth.
Free header. Kenya Harambee Starlets wanaandika bao la 4. Umekwenda kusimama hapa Azam Complex Chamazi.
Kenya 4, South Sudan 0.
Kipigo ambacho walikitoa kwa Uganda ndicho ambacho wanakichukua Sudan Kusini.
Bao kwa Kenya ikifunga jezi namba 15 Elizabeth Okacho. Kenya 4, Sudan Kusini 0.
Zako wanaponyolewa zako tia maji. Sudani Kusini walizalau kauli hii, inawakuta kile ambacho kimetokea.
Woman of the match goal player, jezi number 12 of Kenya, Emidot.
Naam, Kenya Harambee Starlets baada ya kuichapa Burundi na baada ya kuichapa Uganda, sasa hivi wanawachapa Sudani Kusini.
Mchezaji bora wa mchezo kutoka jezi namba 12 wa Kenya, Martha Emidot.
Kila mmoja ataonja kikombe hichi cha Kenya. Wanapata ushindi wa tatu katika haya mashindano msimu huu. Sudan Kusini hawajaweza kupata ushindi hata mechi hata moja, akiwa chini mchezaji wao mmoja akipata kulia kilia kwa maumivu makali kabisa.
Mchezo umemalizika, Kenya 4, Sudan Kusini 0.